Kwa Ufunuo 4 mstari wake ni wa 8. Kila mmoja wa hao viumbe wanne wenye uhai alikuwa na mabawa sita na kujawa macho pande zote hadi chini ya mbawa. Usiku na mchana hawakuacha kusema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mungu, ni Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuweko, aliyeko na atakaye kuweko. Wapendwa wa mbinguni, hii nyimbo inaimbwa, malaika wanaimba nyimbo hii, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi. Inamaanisha nini? Inamaanisha Mungu ni mtakatifu. Waibrania 12 mstari wake ni wa 14. Tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakaye muona Mungu asipo kuwa nao. Mbinguni wanaimba, viumbe vya mbinguni vinaimba usiku na mchana, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mungu anakuambia lazima uwe mtakatifu ndio umuone. Lazima utubu, uamini damu ya Yesu, uoshwe, utakaswe, ufanyike kiumbe kipya. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu alihubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alihubiri toba, maana Mungu ni mtakatifu. Geuka kwa jaba, geuka kwa miraa, geuka kwa pombe, geuka kwa malaya, geuka kwa maovu yote. Mungu anakuambia tubia, geuka kwa dhambi ya Adamu kwa kumwamini Kristo Yesu, ambaye maandiko yanamwita Adamu wa pili, yaani anamwita last man, ambaye ni Kristo Yesu. Mungu ni mtakatifu, hakuna shortcut, hakuna shortcut. Malaika wanaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mungu anasema tafuteni kuwa na bidii na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Mungu anataka toba. Mathayo 5 mstari wake ni wa 8. Yesu anasema, ananiambia, anakuambia, heri wenye mioyo misafi watakatifu, heri wenye mioyo misafi, maana hao watamwona Mungu. Moyo wako umejaa nini? Moyo wa dhambi hautamwona Mungu. Nini imejaa ndani ya moyo wako?
Yesu anasema wenye moyo msafi watamwona Mungu. Nini imejaza moyo wako? Yesu alimwaga damu, si mchezo. Yesu alimwaga damu yake, si mchezo, ili dhambi zangu na zako ziondolewe, na ni hatia kuishi maisha machafu huku Yesu alimwaga damu. Ni hatia kuishi maisha machafu na Yesu Kristo alimwaga damu. Ni hatia, ni hatia na ni unafiki. Yesu aumie ili uokolewe, ili niokolewe, alafu niishi maisha ya mwili tu. Oh, kuna siku inakuja Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Usingoje hukumu, tayarisha moyo wako. Yesu hakumwaga damu ishi maisha machafu. Yesu alimwaga damu yake kwa uchungu ili akomboe maisha yako na yangu. Hivyo ndio Yesu anasema kwa Mathayo 26:28, hii ni damu yangu ya agano. Yesu anasema damu yake ni ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi. Wengi ni nani? Wengi ni wewe, wengi ni mimi. Iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu hakumwaga damu ili uishi maisha machafu, ili uendelee na maisha machafu. Hapana, alimwaga damu yake kwa uchungu ili akomboe maisha yako na yangu kutoka kwa dhambi, ili uishi maisha matakatifu. Mungu ni mtakatifu. Utakuwa mgeni wa nani baada ya maisha haya? Mungu anataka toba na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio Mungu anataka.